Lakini kipengele kingine sio kipya, kilikiwepo kidogo tu, lakini tumeona tukiboreshe zaidi. Kuna eneo ambalo ninyi wote mnafahamu Watanzania, waandishi wa habari mtatupelekea hii habari kwamba kuna tasnia inaitwa tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Na huu urembo, ulimbwende na utanashati unafanyika kwenye nini? Kwenye nini? Waandishi wamelala. Huu au unafanyika kwenye saluni mbalimbali. Saluni za kike, saluni za kiume. Na mle ndani kwa saluni za kike kuna wasusi, lakini kwenye saluni za kiume kuna vinyozi. Lakini pia mle ndani kwenye saluni kuna watu wanapaka hina, kuna watu wanafanya hiki, yani kumpendezesha mtu akitoka huko nje. Na hii sekta imekosa mlezi. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunasema hii ni sekta yetu, ni sisi lazima tuilee kuhakikisha kabisa kwamba tuna pia hawa watu vinyozi hivi wana mahali pa kukimbilia na kusema kwamba jamani, na sisi ni wabunifu, na sisi hivi. Kwa hiyo sehemu hii Baraza la Sanaa Taifa tumeiongeza kidogo, watu pia watoe maoni kwamba hili eneo limekaa vipi, lakini ni eneo muhimu. Lakini unajua tena sisi ndo tunasimamia mambo ya fashion show, si mambo ya umisi na umista, ndo haya ulimbwende na utanashati, Mister Tanzania si nane, yote haya yanajumlisha ni tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Kwa hiyo ni muhimu mnyororo mzima kama Baraza la Sanaa la Taifa tuutambue na tuweze kuutetea, tuweze kuwasaidia, tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kutambuana, huko unafanya kazi ipi mwenzangu na nini na nini. Kwa hiyo mnyororo wote huu tumeweza kuuongeza katika hii sehemu. Ilikuwa ni kidogo tu, lakini tumeweza kuipanua. Tunajiita ma content creators. Sasa sisi tunarudi kwenye sheria ya msingi ya BASATA. Sisi tunadili na issue za sanaa, na sisi tunadili na msanii na mdau wa sanaa. Sasa hawa ma content creator inawezekana ni mamlaka nyingine kabisa. Kwa hiyo hao wengine sisi wakiletwa hapa tunaandika tu kwamba bwana huyu sio msanii, kwa sababu sheria ya BASATA inasema ili wewe msanii wewe msajili wa BASATA. Kwa hiyo sheria zingine za mashtaka ya jinai zinachukua mkondo wake. Utakuta tu mtu keshafungwa huko, keshafanyaje, wala sisi hapa tunadili na wasanii. Kwa hiyo hawa ma content creator sisi tunawapa tu taarifa kwamba wawe makini. Na sasa hivi tunachozungumza na wasanii wetu pia wawe makini na hawa watu wanajiita ma content creator, manake watawaharibia kazi. Watawaharibia kazi. Lakini mamlaka nyingine zinachukua hatua yake. Sisi hapa kazi yetu wasanii. Karibu.
Sawa. Asante. Mimi na swali kwamba sasa hivi kuna ongezeko la watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaanzisha content tofauti tofauti. Sasa nyinyi mnawajali inakuwaje mpaka wana au ni vigezo gani vinahitajika ili wawe chini yenu? Kwa mfano tuliona kuna binti ana mitandao yake, lakini moja ya content yake ilikuwa mbaya mpaka mkamfungia. Sasa kama BASATA inakuwaje au ni utaratibu gani umewekwa kwa ajili ya kuwafikia watu kama hao?
Kuna watu wanajiita ma content creators. Kwanza ukisikia msanii amefungiwa na BASATA halafu amesamehewa, hayo ni mamlaka ya waziri. Kwa sababu kwa msanii hatua ya rufaa ni kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo hapo sio BASATA. Ukisikia msamaha wote umetoka, ila kwa sababu unapitia BASATA. Lakini waziri ndio ametoa hayo maamuzi, kwa sababu waziri anawaita, anaenda kuwasikiliza. Huko hapo. Lakini mimi nikwambie kwamba kufungia fungia wasanii sio solution ya wasanii kubadilika. Lakini umma utakuwa na BASATA kama mtu ameomba msamaha alafu amerudia, tunapokuja kumfungia hakuna mtu atatulaumu, kwa sababu tumempa nafasi ya kujitetea, tumempa nafasi, ameomba msamaha kwa umma.
Linakuwa sio tatizo letu. Kwa hiyo ukijenga tabia kufungia fungia, wewe watu watajua wewe kazi yako ni kufungia fungia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya sanaa. Na hiyo kitu ndio nataka Watanzania watu waondoke kabisa huko. Sasa hivi tuna maproject mzee, tuna mabasata vibe yanatembea huko, yani yanawafuata wasanii yani mikoani huko. Watu wanapata platform, wanaimba, wanalipwa. Tunakuja na makivunge hapa, tuna develop tunataka tuwe na app ya BASATA hapa. Wasanii wetu wapakue, wauze, wanunue. Maana leo Spotify ikizima na sisi BASATA hatuna, serikali tunafanyaje? Lazima tuwe na sehemu watoto wakatakimbilia. Yaani ndio tunazungumza hizo lugha sasa hivi. Kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.